Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta mkutano wa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake, watoto wake. Nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Vijana hawa wa Diamond Platnumz akiwa amevaa Jordan, kijana Nillan amevaa Jordan, anaambiwa ni Jordan OG kabisa. Licha kuwa Zari the Boss Lady huwa anapondwa na Mange Kimambi kwamba watoto wanavalishaga mafamba, anavalishaga vitu ambavyo ni feki, lakini hapa anakuonyesha video za mtoto wake akiwa amevalia Jordan ambayo ni OG kabisa. Lakini pia kuna video nyingine ambayo ameweza kuposti Tiffah akiwa amepiga usingizi kweli kweli, na hicho ni kitanda cha mtoto jamani, unaambiwa hicho ni kitanda cha Tiffah. Sio unajua kutofautisha maisha kwa watu, nakwambia kwamba mjue kutofautisha maisha ya Zari the Boss Lady. Unaambiwa Ledina ambaye ni mwanadada ambaye huwa anampondea Zari na kusema kwamba ni fake, ana maisha fake. Unaambiwa kwamba kitanda chake, kitanda cha Tiffah tu, thamani yake Ledina akakae kwanza ajipange upya, kwa sababu maisha ya Zari ni ya gharama sana, maisha ya Zari ni ya pesa ndefu. Yeye anakwambia ni bilionea. Kwa hata Diamond anakwambia, Zari mwenyewe anakwambia yeye kipindi anaanza kudate na Diamond, Diamond alikuwa hana umaarufu, na yeye Zari anakwambia alikuwa tayari yeye aishakuwa bilionea kitambo sana. Diamond kipindi hicho anajitafuta, hana mia mbovu, anadate na wanawake ambao ni local beer, yani wale wanawake cheap. Lakini Zari anakuambia kipindi hicho yeye tayari ana pesa za kutosha. Zari the Boss Lady bwana, kutoka sasa kwa Instagram kwa story ameweza kupost hizo video zikimuonyesha Latiffah Dangote akiwa amelala, amelala sehemu safi kweli kweli, sehemu nzuri, lakini pia kijana wake akiwa amevalia Jordan moja OG kabisa, Zarina Hassan. Tuangalie kwanza video, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na Zari the Boss Lady mwenyewe kwenye page yake ya Instagram.
Wewe Tanzanian, why don't you sleep in your bed? Huh? Ivan, these kids. Little mama.
Kama toka kuangalia, unamuona Tiffah kalala kapendeza kweli kweli, lakini pia unamuona Nillan wanakuambia sasa hivi naona anataka kufanania kweli kweli, wanafanania kweli kweli na dadake. Huyu anasema kwamba hi Zari, nakupenda sana na mtoto wako, you are so mtoto wako so pretty. Wanasema mazingira safi. Hii ni fan page ya Zari, anasema kwamba jamani, mmemwona Zari na mtoto wake wanavyofanana, mazingira safi, mazingira yamekaa poa kweli kweli, mtasubiri mno. Wanasema kwamba Zari kiboko yao, Zari the Boss Lady, mimi nakupenda sana, mimi nakupenda sana wewe siku zote. Wanamwambia kwamba Zari ndo kiboko ya wenye roho mbaya, wenye chuki, wenye kuongea mabaya kwa Zari na washindwe. Wanasema kwamba Katifa kamesinzia hadi raha. Jamani, hadi kulala mtu anasifia. Lakini Tiffah wanasema kwamba Tiffah anakuwa jamani, yani kanakuwa kwa kasi kweli kweli haka toto. Yes of course, anakuwa sana. Unajua Tiffah jamani, kwa watu ambao tunamfahamu, kamezaliwa tunakaona hivi, kamezaliwa katoto kadogo kaka trendi, lakini sasa hivi unaona ameshakuwa mdada mkubwa na muda si mrefu anaenda kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Unaona kweli, unaweza kuona mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Mtoto anakuwa tunamuona hivi, utashangaa anakuwa ni pisi ya mtu, tunaona hivi mara anazaa. Kwa hiyo ukiona watoto wadogo kama hawa wanakuwa na wewe bado upo tu, ndio ujue sasa wewe umri wako umeshakwenda zaidi. Yaani wewe sasa hivi kuna baadhi ya watu wanakuona ni bibi, kuna watu ambao wanakuona sasa hivi wewe umeshazeeka. Kama ni mwanaume basi wanaweza kuona tayari umri wako umekwenda, umefika mahali ambako hapatakiwi kufikwa. Inabidi upambane sasa kuweza kutimiza ndoto zako, unless otherwise utajipoteza mwenyewe. Pambana, pambania ndoto zako.
Wanasema kwamba nampenda sana Zari jinsi ambavyo anaishi na watoto wake. Napenda sana the way Zari anaishi na watoto wake. Napenda kweli kweli, napenda mno. Kwamba anampenda jinsi ambavyo Zari the Boss Lady anaishi na watoto wake, jinsi ambavyo Zari anawalea watoto wake wanakuwa vizuri na wanaenjoy kweli kweli. Wanasema kwamba mwanamke pekee ambaye najifunza vitu vingi kupitia wewe. Vitu vingi najifunza kupitia wewe Zari the Boss Lady, kuanzia lifestyle na jinsi ya kulea watoto wako. Ni mwanamke ambaye umepambana, umelea watoto wako from zero mpaka leo hii wameshakuwa watu wazima, wamekuwa watu wakubwa. Hakika mimi nakupa pongezi kubwa sana Zari kwa kupambana. Yes, of course Zari watu wengi wanamsifiaga kwamba katika wanawake ambao wamepambana kuweza kulea watoto wao, wameweza kupambana kuinua watoto wao toka ameachiwa na marehemu Ivan, amejitahidi sana mpaka leo hii vijana wameshakuwa watu wakubwa, wamekuwa wanajielewa. Kwa hiyo Zari anamwambia kwamba angekuwa ni mwanamke mwingine asingeweza. Kulingana na akili za wanawake walio wengi wanawaza mtu mwanamke akishachiwa mali basi ni kuponda mali mpaka kifo kikukute. Lakini Zari akasimamia mali vizuri, amekuza watoto wake vizuri, watoto na mheshimu. Ndio maana hata Lil Q siku moja ashawahi kuandika ujumbe mrefu, ilikuwa ni siku ya kumkumbuka kuzaliwa ya mwanadada Zari the Boss Lady, akamwambia kwamba mama, umewezaje yote haya peke yako? Mama, umewezaje kututunza sisi, kutukuza sisi na kusimamia miradi zote? Wewe ni kama baba, wewe ni mama, wewe ni mwalimu, wewe ni dada, wewe ni rafiki, tunaishi na wewe vizuri kweli kweli. Kwa alimsifia mama yake kwa yote ambayo anayafanya, kwa yote ambayo anayapiga, anaopiga mwingi kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache, mambo ni hatari, mambo ni fire. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments kwenye peji ya mashabiki wa Zari wakijaribu kuelezea kwamba kina Tiffah na Nillan ni vijana ambao wanakuwa kwa kasi, alafu wanawapenda, wanasema kwamba mazingira pia ya Zari the Boss Lady anavyowalea watoto wake, analea katika mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo ni rafiki. Sijui wewe una maoni gani au comment hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily.